Ndoa mchanganyiko au ndoa mseto ni ndoa ya namna gani? Ndoa mseto katika maana ambayo ni pana ni ndoa kati ya Mkatoliki na mtu ambaye hajabatizwa, pia kati ya Mkatoliki na Mkristo ambaye si Mkatoliki. Hiyo ni maana pana. Lakini katika maana finyu kabisa, kwa kweli, na kama ilivyo katika sheria zetu za kanisa, ndoa mchanganyiko au ndoa mseto inaeleweka kama ndoa kati ya Mkatoliki na Mkristo asiyekuwa Mkatoliki. Hiyo ndio maana ya ndoa mseto. Sasa kuna kanuni muhimu katika ndoa ya mseto, na hii kanuni nasema hivi, naomba msikilize vizuri, kwamba bila ruhusa maalum ya ordinaria mahalia, hii ordinaria mahalia tunaweza tukasema labda askofu, ndoa imekatazwa kati ya wabatizwa wawili, mmoja akiwa Mkatoliki na mwingine akiwa mbatizwa ambaye hayupo katika ushirika kamili na kanisa Katoliki. Ndoa ya namna ile imekatazwa. Ya ndoa kati ya Mkatoliki na Mkristo asiyekuwa Mkatoliki, ndoa ya namna ile imekatazwa. Hiyo ndio kanuni ya jumla. Ndoa ya namna hii imekatazwa, lakini askofu anaweza akaruhusu, akatoa ruhusa kwamba A na B wafunge ndoa, ya Mkatoliki na asiyekuwa Mkatoliki wakafunga ndoa. Lakini kimsingi kanisa limekataza ndoa za namna hiyo, lakini ruhusa inaweza ikatolewa. Kuwekewa vikwazo kwa ndoa mseto. Kanisa wakati wote imekuwa makini na matatizo ambayo yanaweza kutokea wakati wa Katoliki wakifunga ndoa na wasiokuwa Wakatoliki. Kanisa liko makini kabisa. Ndoa za namna hii zinaonekana kuwa tishio kwa imani ya yule Mkatoliki. Ndio maana kanisa limejitahidi kulinda waamini wake dhidi ya ndoa za namna hii. Kanisa linalinda waamini wa Katoliki dhidi ya ndoa namna hii, na ndio maana lazima kuwepo na ruhusa, hazifungwi kiholela tu. Hata hivyo, askofu anaweza karuhusu ndoa ya namna hii ikafungwa kwa sababu tu za kimsingi na hasa kwa faida ya kiroho ambayo inaweza kujitokeza kwa pande zote mbili, kwa yule Mkatoliki na kwa yule asiyekuwa Mkatoliki. Ataruhusu kama anaona kuna faida ya kiroho kwa wote hawa wawili. Na faida ya kiroho kwa hawa wawili ni kama kwa mfano, Mkatoliki amejikuta amezaa labda mtoto mmoja au wawili na muumini ambaye si Mkatoliki na wanaishi pamoja. Kwa hiyo yule Mkatoliki kimsingi hapokei sakramenti kwa sababu moja hiyo kwamba anaishi na mtu bila ndoa. Kwa hiyo kisakramenti mtu wa namna hii hapati. Sasa wanapendana na wangetaka wafunge ndoa. Kwa kweli askofu anaruhusu kwa sababu kuna faida za kiroho kwa watu hawa, na hasa kwa yule Mkatoliki kwamba akiruhusiwa kufunga ndoa ataendelea kupokea sakramenti. Kama hataruhusiwa na akiendelea kukaa katika hali ile, ina maana kwamba ataendelea kukaa katika hali ya dhambi. Sasa sababu za kimsingi za kutoa ruhusa ni kama ifuatavyo.
Lazima kuwepo na sababu za kimsingi ambapo askofu anaweza karidhika nazo ndio atoe ruhusa kwamba Mkatoliki na asiyekuwa Mkatoliki wafunge ndoa. Sababu ya kwanza ni uchache wa Wakatoliki katika eneo fulani. Wamisionari walivyokuja, walikuja katika makundi makundi. Kuna wamisionari wa Kikatoliki, wamisionari labda wa madhehebu mengine ya Kiprotestanti na kadhalika. Kwa hiyo unakuta wameshika maeneo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana ikatokea kwamba eneo fulani wingi mkubwa waliopo pale si Wakatoliki, na Wakatoliki pale ni wachache tu, labda 90% ni watu wa madhehebu mengine na 10% ni Wakatoliki tu. Kwa hiyo Wakatoliki wako wachache katika eneo hilo. Sasa Mkatoliki akapata mchumba ambaye si Mkatoliki kutoka kwenye hilo eneo ambalo anaishi na wanapendana. Basi maeneo kama hayo maaskofu wanaangalia kwamba kwa kweli akimkatalia atapata wapi mchumba mwingine, maana eneo lile limetawaliwa na watu wa dhehebu jingine. Kwa hiyo sababu kama hiyo askofu anaweza karidhika nayo na akatoa ruhusa huyu Mkatoliki akafunga ndoa na ambaye si Mkatoliki. Pili, ahadi ya dhati kutoka kwa mfunga ndoa ambaye si Mkatoliki kwamba baadaye atakumbatia Ukatoliki. Kuna Wakristo ambao si Wakatoliki ambao mara nyingi wanajihusisha na mambo ya Kikatoliki. Kuna wengine ambao hata wanaenda katika kanisa Katoliki, wanaenda kusali na mambo mengi ya Kikatoliki anayafahamu. Sasa anapata mchumba ambaye ni Mkatoliki na wanataka kufunga ndoa. Sasa paroko anaenda kuomba ruhusa, ataulizwa kwa nini? Basi paroko atajitetea, atasema kwamba kweli hawa watu wanapendana, na huyu ambaye si Mkatoliki tayari ameshaonyesha dalili kwamba atakuwa Mkatoliki, na tayari huyu ambaye si Mkatoliki anashiriki ibada mbalimbali za Kikatoliki. Kwa kweli askofu anaona hii sababu nzito na anaruhusu watu wale wafunge ndoa. Na tatu ni ulazima wa kurekebisha muungano ambao si wa kihalali, kwamba Mkatoliki anaishi na mtu ambaye si Mkatoliki na wanakaa pamoja na wamezaa watoto, na yule Mkatoliki anaomba afunge ndoa naye. Kwa kweli, kwa sababu anataka kurekebisha hali yake ya kiroho, hapo askofu kwa kweli anatoa ruhusa. Masharti ya ndoa mchanganyiko au ndoa mseto, masharti yapo. Masharti. Sharti la kwanza ni hili: mchumba ambaye ni Mkatoliki lazima aweke ahadi, tena wakati mwingine pasiki hata kimaandishi, aweke ahadi kwamba atabakia Mkatoliki, atabakia Mkatoliki. Lazima aweke hiyo ahadi kwamba atabakia Mkatoliki na atakwepa hatari zote za kuiacha imani yake Katoliki, na kwamba atajitahidi kadiri inavyowezekana watoto watakaozaliwa katika ndoa ile wabatizwe katika imani Katoliki au katika kanisa Katoliki. Kwa yule ambaye ni Mkatoliki, kuna ahadi ambayo anapaswa kuifanya wazi wazi na sehemu nyingine hata kimaandishi kwamba ataendelea kubakia Mkatoliki na kwamba watoto watakaozaliwa atajitahidi kadiri anavyoweza wabatizwe na kulelewa katika imani Katoliki. Hilo ni sharti la kwanza. Na sharti la pili, kwa yule ambaye si Mkatoliki, anajulishwa ahadi ambazo huyu Mkatoliki ameziweka, anajulishwa ahadi za huyu Mkatoliki ambazo huyu Mkatoliki ameziweka, Ni ahadi zipi? Anaambiwa kwamba huyu Mkatoliki ambaye unataka kufunga ndoa naye ameahidi kwamba bakia Mkatoliki, na ameahidi kwamba atajitahidi kadiri anavyoweza watoto wabatizwe katika imani Katoliki. Kwa hiyo huyu ambaye si Mkatoliki anajulishwa hayo, anajulishwa ahadi ambazo ameziweka huyu ambaye ni Mkatoliki. Na sasa ni kwake yeye kuamua kwamba huyu ambaye ni Mkatoliki ambaye anataka kufunga ndoa naye ameweka ahadi za namna hii. Je, hizi ahadi nitaziheshimu? Hizi ahadi alizoweka mwenzangu nitaziheshimu? Ni kwake kuamua huyu ambaye si Mkatoliki. Anaweza akaona ugumu huyu ambaye si Mkatoliki, aseme hapana, itakuwa ngumu, na hasa kwa swala la watoto wabatizwe katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo kimsingi anajulishwa hizi ahadi azielewe, na anaporidhika na hizi ahadi za huyu ambazo amejiwekea huyu Mkatoliki, basi walao inaonekana kwamba hawa hawatakuwa na shida wa ndoa. Akishaelimishwa juu ya ahadi alizoweka mwenzake Mkatoliki na hana shida na hizo ahadi ambazo ameweka Mkatoliki, basi walao unaona kwamba hapa hapata kuwepo na shida. Hilo ni nani la pili, sharti la pili. La kwanza narudia, la kwanza ni kwamba yule ambaye ni Mkatoliki anaweka ahadi kwamba atajitahidi abakie katika imani Katoliki na kwamba atajitahidi kadiri anavyoweza watoto wabatizwe katika imani Katoliki. Haya, sharti la pili, huyu ambaye si Mkatoliki anajulishwa ahadi alizoweka huyu ambaye ni Mkatoliki. Na tatu, wachumba wote wawili lazima wapate katekesi ya ndani kuhusu hulka ya ndoa. Lazima wapate katekesi ya ndani, mafundisho ya ndoa, na hasa katika swala la kuelimisha watoto, na pia na hasa katika swala la umoja katika ndoa, kwamba ndoa ni ya mwanamume mmoja na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na pia kwamba ndoa ni ya kudumu, sio ya muda mfupi, ni ya kudumu. Kwa hiyo masharti yako hayo matatu. Masharti yako hayo matatu. Nyingine ni hili: je, ikitokea kwamba masharti hayo yametimizwa na yule ambaye si Mkatoliki akaridhia mambo hayo na wakafunga ndoa, na baada ya kufunga ndoa hivi tu yule ambaye si Mkatoliki akasema haiwezekani watoto wabatiziwe katika kanisa Katoliki. Tuseme ni Mkatoliki anafunga, mwanamke Mkatoliki anafunga ndoa na mwanamume ambaye si Mkatoliki, labda ni Mluteri au Mwanglikana au sijui Msabato au dhehebu jingine ambalo si la Kikatoliki. Sasa pale mwanzoni wakati wa matayarisho ya ndoa alisema hakuna shida, wanafunga ndoa namna hii, tayari hapo hapo huyu ambaye si Mkatoliki anaanza kuleta fujo. Kwanza anaanza kumzuia huyu Mkatoliki kwenda kwenye ibada. Pili, mtoto anapozaliwa wa kwanza hivi tu tayari ameshaanza kuleta fujo na kusema kwamba haiwezekani, haiwezekani, lazima abatizwe katika dhehebu langu. Sasa yule ambaye ni Mkatoliki ikamsikitisha kwamba mwenzake kumbe alichosema kilitoka tu mdomoni, akitoka moyoni mwake, na akaona maisha yale hayatamfaa, maisha haya ya ndoa mseto hayatamfaa, na akaenda kwa kanisa. Kwa kanisa sasa, kwenye mahakama yetu ya kanisa, huyo atasaidiwa vizuri sana. Ndoa ile inaweza ikatangazwa batili katika maana kwamba Yule ambaye si Mkatoliki alifanya udanganyifu, alichosema mdomoni hakikuwiana kilichokuwa moyoni mwake. Haya, wakati gani ndoa mchanganyiko au ndoa mseto inaweza kukataliwa? Ni wakati gani ndoa mseto inakataliwa? Kwamba paroko anapowaandaa wale watu anaanza kuona dalili fulani, au paroko anapoenda kwa askofu kuomba ruhusa, askofu anakataa. Sasa kuna mambo ambayo yanaashiria na hivyo ndoa mseto inakataliwa. Moja, sababu ambazo inaweza kafanya ndoa mseto ikataliwe ni kama zifuatazo. Moja, wakati ambapo hatari ya karibu inaonekana kwamba yule Mkatoliki atapoteza imani yake. Kwa mfano, binti Mkatoliki kutaka kuolewa na mtu ambaye wa dhehebu jingine mwenye itikadi kali. Kuna madhehebu mengine ambayo yana itikadi kali. Yapo madhehebu mengine ambayo yana itikadi kali. Kwa mfano, Mkatoliki anataka kufunga ndoa labda na Msabato. Hali ni ngumu sana kwa watu hawa. Ni ngumu sana, ngumu sana kwa watu hao. Mkatoliki na Msabato kukaa kwa amani ni shida. Kwa hiyo Mkatoliki, binti Mkatoliki anaenda kwa paroko, au anataka kufunga ndoa labda na Msabato, na mtu mwingine ambaye Mkristo mwingine ambaye dhehebu lake wana itikadi kali. Na hapa paroko au askofu anaona kwamba hao watu hawataweza kuishi kwa imani kutokana na itikadi kali za huyu ambaye si Mkatoliki. Kwa hiyo askofu anakataa. Askofu anakataa kutoa ruhusa. Maanake anaona kwamba akitoa ruhusa au akiruhusu watu hao wafunge ndoa, ni kwamba baada ya muda mfupi tu yule Mkatoliki kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuiacha imani yake Katoliki, au kuna uwezekano mkubwa kwamba atateseka kutokana na itikadi kali za mwenzake ambaye si Mkatoliki. Pili, wakati ambapo hakuna matumaini yoyote kuwa watoto watabatizwa na kulelewa katika imani Katoliki. Hakuna dalili yoyote kwamba watoto watakaozaliwa watabatizwa na kulelewa katika imani Katoliki. Dalili ni hivi: wakati wanapo matayarisho ya ndoa, tayari tangu mwanzoni matayarisho ya ndoa, yule ambaye si Mkatoliki ameshaanza kukataa, anasema hamna, itawezekana kwamba watoto wabatizwe katika imani Katoliki. Sema mimi ni Mluteri au mimi si ni Msabato au si mimi ni Mwanglikana. Hapana, watoto watabatiziwa katika dhehebu langu. Kwa hiyo tangu mwanzoni pale dalili imeshaanza kuonekana kwamba hakuna matumaini kwamba watoto watabatiziwa katika imani Katoliki. Kwa hiyo pale kibali kinakataliwa au ruhusa inakataliwa. Ruhusa inakataliwa kabisa. Tatu, wakati ambapo tofauti ya madhehebu itakuwa ni chanzo cha msuguano katika maisha ya ndoa na kuathiri vibaya uimara wa ndoa. Kuna utofauti mkubwa katika madhehebu. Sasa tofauti kama inaonekana ni kubwa sana na inaweza ikaleta shida katika ndoa, katika uimara wa ndoa, ruhusa inakataliwa. Na tofauti hizi zinaonekana, huwa zinaonekana kabisa. Kuna madhehebu mengine ambayo tuko karibu sana nao, kwa mfano kama Waanglikana, labda Waluteri na kadhalika, lakini kuna madhehebu mengine kwa kweli tofauti ni kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Nakumbuka